Habari ya vitu kadha wa kadha kwenye maisha ya kwako, lakini tunaanza kwanza kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe. Ndoto mbaya zimekuwa zikikusumbua, umekuwa ukiota ndoto hizo nilizozisema. Yuko Mungu ambaye tunaposimama mbele yake tunasemesha hilo lango la ndoto. Ni lango ambalo limekuwa likitesa sana watu, na kwenye lango hilo si tu kwamba ni ndoto kama ndoto, bali ni vitu halisi kwenye ulimwengu wa roho. Nimekupa hizi shuhuda ya kwamba hawa walikuwa wanaota tu ndoto na wanafikiria tu ni ndoto, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni vitu vinavyofanyika halisi, ni vitu vinavyofanyika kweli, ni vitu ambavyo adui anavifanya kupitia wizara hizi nilizokwambia. Sasa tunaposimama na Mungu tunasemesha wizara hizi na kuzikomesha na kufuta kila alama, haijalishi ni maagano ya namna gani ambayo shetani aliachilia kwenye maisha yako, bali tunaposimama tunasemesha vitu vyote na tunaviamuru vitu vyote, na tunavyoviamuru vinanyamaza kimya, na unabaki kuwa huru, unabaki na ndoto zile tu za kimungu ambazo Mungu atasema nawe kwa habari ya mambo yako, kwa habari ya utumishi na kwa habari ya mambo kadha wa kadha, ndizo zitakazobaki. Lakini zile zinazohusiana na majini, zile zinazohusiana na mapepo mabaya, maroho machafu yanayosababisha vurugu, yanayosababisha ukose amani, yanayosababisha ukose furaha, hayo Mungu ametupa mamlaka ya kuamuru na kunyamazisha kimya.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, alafu fuatisha maneno haya.
Oh my God.
Sema kwa ujasiri, alafu kutoka moyoni mwako sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Nimesikia juu ya maneno yako ya kwamba wewe ni Mungu tena mwenye nguvu, tena mwenye mamlaka, tena mwenye uweza, na wewe umekuwa juu ya vyote. Wewe unamiliki, wewe unatawala, wala hakuna ufalme, wala hakuna mamlaka, wala hakuna nguvu, wala hakuna usultani ulio juu yako, bali vitu vyote viko chini yako. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo ninakuja mbele zako, kila maagano yaliyoifungwa kwenye maisha yangu, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua, leo hii hayo maagano ninayakataa, maagano ya mizimu iliyofungamanishwa nayo kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Leo hii ninakataa katika jina la Yesu kila maagano ya kichawi yaliyofungwa juu ya maisha yangu, kila maneno waliotamka kwenye madhabahu yao, leo hii hayo maneno nayakataa kwa jina la Yesu. Kila nguvu za kiganga zilizoachiliwa, zilizotamkwa, zilizonenwa kwenye maisha yangu, leo hii ninakataa, ninakataa, ninakataa katika jina la Yesu. Kila pepo, kila pepo, pepo wachafu wafanyao kazi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mifumo ya kimaisha, maisha mbalimbali, mifumo mbalimbali inayotenda kazi kwenye ulimwengu wa giza, iliyokamata hatima ya maisha yangu, leo hii katika jina la Yesu ninakataa kumilikiwa na madhabahu za ufalme wa giza. Ninajiondoa kwenye mikatale, ninajiondoa kwenye magereza, magereza hayo, hata lango la ndoto linalomilikiwa na utawala wa majini, na yasemesha sasa majini yote, jini mahaba, jini mahaba, kwa jina la Yesu ninakutangazia kwenye maisha yangu, achia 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 maisha yangu, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, ninakusemesha kwa jina la Yesu, kwenye mfumo, kwenye mfumo, kwenye mfumo, kwenye mfumo, ninakusemesha uliyekamata maisha yangu, wewe jini, wewe jini, wewe jini, wewe jini, siri yako leo imefichuka, siri yako leo imefichuka, siri yako leo imefichuka. Wewe endelea tu kutamka, endelea kunifuata mimi, huyo watamshughulikia, achana naye. Fuata maelekezo yangu, wewe fuata tu maelekezo yangu. Wawili watatu wamfunge tu vizuri, wamuache hapo, afu wewe uendelee kunisikiliza mimi. Sema, ewe jini, ewe jini, jini mahaba uliyekamata maisha yangu kwa maelekezo ya ufalme wa giza, ninakuamuru sasa, achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe Maimuna, ewe Maimuna, ewe Maimuna, ewe Maimuna, ewe Maimuna, ewe Makata, ewe Makata, uliyekamata maisha yangu, sasa nakusemesha kwenye mifumo, sasa nakusemesha kwenye mifumo katika jina la Yesu. Kila wizara, kila wizara, kila wizara ya ufalme wa giza iliyokamata maisha yangu, ikaweka na alama, ikaweka na alama kwenye maisha yangu, hizo alama, hizo alama, hizo alama leo hii nazikataa, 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 nazikataa. Anza kukataa sasa, anza kukataa kwa kinywa chako, anza kukataa kwa kinywa chako, anza kukataa kwa kinywa chako, anza kukataa kwa kinywa chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, watu hao wamekuja kwenye madhabahu zako, ee Mungu atendaye, nami nazikabili hizo wizara zote, nakabili wizara ya uchawi, nakabili wizara ya uganga, nakabili wizara ya mizimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yoyote aliyeshikiliwa, yoyote aliyeshikiliwa kwenye wizara hizo, hakuna kustahimili, hakuna kustahimili. Nafichua hata waliosimama kwa ajenda ya siri, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na uachilia moto, na uachilia moto. Ndio, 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 ndio. Hakuna wizara itakayosalia, hakuna wizara itakayosalia. Madhabahu zote leo zinabomoka, madhabahu zote leo zinabomoka. Utendaji kazi wote wa ufalme wa giza unabomoka, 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 unabomoka. Rakayanda rabasita, ikayanda rabasita, rakayanda rabasaka. Nakabili kila pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, sikia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, majini yote, kwa madaraja yote, majini yote, kwa utendaji kazi wote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatangaza leo, ninatangaza leo, nakamata mifumo, nakamata mifumo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka kinyume na matamko yao walioyatamka kwenye madhabahu zao. Wewe tamka kinyume nao. Waliposema utafanikiwa, tamka kufanikiwa. Waliposema utavuka, tamka kuvuka, tamka kuvuka. Fanya kama fainali leo, fanya kama fainali leo, fanya kama fainali leo. Elia alisema leo na ijulikane ya kwamba Mungu wa kweli yupo, na wewe fanya kama fainali kwenye mifumo ya ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, sijasema unyamaze, sijasema unyamaze, sijasema unyamaze, sijasema unyamaze. Rakayandarabasika, ninaamuru sasa kila mipaka iliyowekwa kwenye maisha yako, mipaka ya kielimu, mamlaka ya jina la Yesu, hiyo mipaka ya kielimu kwa mamlaka ya jina la Yesu, manuizi yaliyonenwa kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye mipaka ya kimaagano kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo mipaka ya kimaagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, utawala wote, utawala wote wa roho ya mizimu, utawala wote wa majini, utawala wote wa nguvu za giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninasimama kinyume nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mamlaka, kila mamlaka, ufalme wa giza, Ufalme wa mapepo kwa jina la Yesu Kristo, kila malango yaliyoachiliwa kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, ninakataa, ninakataa utawala wote, utawala wote. Giza, pepo, pepo, sikia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sheria ya ulimwengu wa roho, kwa sheria ya ulimwengu wa roho, maana Biblia inasema yoyote yule anayemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika ulimwengu wa roho, anahamishwa mtu huyo kutoka kwenye ufalme wa giza na anaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa kwa amri ya mamlaka ya kimadhabahu, mwanamke huyu ninamhamisha sasa utendaji wote wa kipepo katika jina la Yesu.
Nenda kuvunja kila mfumo iliyosimama. Wewe ni Mungu unayejua, wewe ni Mungu unayefahamu, Mungu amani, hakuna majini yatakayosimama, hakuna mapepo wala magumu ya mizimu, hakuna mizimu itakayosimama na kutawala na kuzuia kwa jina la Yesu.
Ninatamka, hayachia, hayachia pepo, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Yatosha kutesa maisha yake, yatosha kuhangaisha maisha yake.
Mfalme amani, Mungu uliye hai, nenda kuandika neema na nguvu zako Bwana, zikasimame na kuzingira kwa jina la Yesu.
Haya, ninatamka leo
Wewe ni Bwana mfalme wa amani, Mungu uliye hai, Jehova, tawala, zingira mahali hapa, tawala, funika mahali hapa.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamhamisha kutoka kwenye vifungo vya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana mwenye uweza, Mungu wa amani, nenda kukamata kila roho, nenda kuamuru kila roho zikatende jina la Yesu, nenda kukemea katika jina la Yesu.
Utendaji wote wa kipepo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninauamuru kanyamaze kimya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninamfungua sasa.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana mwenye uweza, wewe ni Bwana mwenye neema, wewe ni Bwana utendaye, wewe ni Bwana unayeonekana katika jina lako Bwana, katika jina la Yesu Mungu, katika jina la Yesu Mungu amani, mtenda miujiza, wewe ni Bwana mwenye nguvu, wewe ni Mungu mtenda miujiza, ukasimame kwa neema na nguvu zako, ukasimame kwa neema na nguvu yako.
Asante kwa maisha mama huyu, ninamfungua kutoka kwenye madhabahu zote, madhabahu zote za ufalme wa giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wizara zote tulizozisema katika jina la Yesu Kristo ninazisemesha sasa. Kila wizara iliyokuwa imepata nafasi ya kuyakamata na kuyafunga maisha ya mwanamke huyu, sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru sasa hizo wizara zote zikanyamaze kimya, zina nafasi.
Damu yako Bwana inenayo mema, ikanene mema, mtakatifu uliye hai. Bwana wa amani ni wewe uwezaye, Mungu mwenye nguvu ni wewe Mungu tendaye.
Jesus. Kila wizara, kila wizara, kila wizara, kila wizara, kila wizara, kila wizara, kila wizara ninazisemesha sasa kimifumo, ninazisemesha kimifumo.
Bwana wa amani, unaenda kuvunja na kusambaratisha na kuangamiza na kuvunja kila roho. Mungu wa amani, tunaenda kuzungumza kila roho zote zilizosimama, kila nguvu zote zilizosimama.
Najua zinatenda kazi kimifumo, nami nazisemesha sasa, nami ninazisemesha sasa, nami ninazisemesha sasa.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, Mungu wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye jina.
Lango la ndoto, lango la ndoto, lango la ndoto lililokuwa wazi,
Bwana wa amani, nalita jina lako Mungu wa amani, nakuita mahali hapa. Takatifu amani, ukasimame na uungu wako Mungu mwenye neema na nguvu zako, tawala na kuzingira kwa neema.
ninatamka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kila roho za mapepo zilizokuwa zinafanya kazi kwenye lango la ndoto ninazisemesha sasa, ninazisemesha sasa, ninazisemesha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Simama uzingire mwenyewe, mtakatifu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, neema na utukufu. Hakuna neema nguvu ya mwovu itakayopita na kufanya kazi kuanzia leo, kuanzia sasa, nenda kuzinyamazisha kuanzia leo, nenda kuzifunga kuanzia leo, nenda kuziamrisha kwa jina la Yesu, kwa jina lipitalo majina yote, nenda kuzikamata kwa jina la Yesu, nenda kuzikamata kwa jina la Yesu.
Ninaamuru leo ni mwisho. Ninafunga hilo lango, ninalifunga hilo lango, ninalifunga hilo lango katika jina la Yesu aliye hai.
Kila sehemu wazi ulikopita, kila sehemu palikokuwa wazi, Bwana wa amani, nenda kuachilia nguvu, nenda kuachilia nguvu, zikashindwe katika jina la Yesu, zikashindwe katika jina la Yesu, zikashindwe katika jina la Yesu.
Kila lango lililokuwa limefunguliwa, kila lango lililokuwa limefunguliwa, kila lango lililokuwa wazi, ninasema na lango, ninasema na lango, ninasema na malango, ninasema na malango, ninasema na malango, ninasema na malango, ninasema na malango.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana mwenye uweza, wewe ni Mungu unayeweza na kutenda miujiza na kutenda makubwa Bwana, katika jina la Yesu.
Ninawatangazia sasa, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Leo Bwana ukafanye, leo ni Mungu, kutana na watu wako, kutana na watumishi wako, kutana na watu wako.
Akafunguliwe sasa, mbali kabisa na malango hiyo, mbali kabisa na madhabahu hizo, na neema ya Mungu na baraka za Mungu zikawe juu yake.
Mungu amani, Mungu uliye hai, simama nao mtakatifu uliye hai.
Inuka, nyanyuka,
Sasa Baba na Mfalme neema zako tuendelee kutembea katika kila eneo,
nyanyuka. Haya, mwinue sasa.
endelee kuwa upande wetu sasa.
Haya, mfungue afu muinue.
Jina la Yesu Bwana. Oh, asante leo ni katika jina la Yesu Bwana.
Msaidieni sasa.
Kata ya tayara.
Nataka asimame, nataka asimame.
Asante Baba.
Kuna watawala nataka kusema nao.
Jesus
Jesus. Jesus.
Yes.
Jesus. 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 Jesus.
Jai.
Jesus. Jesus. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Anza kuondoka, anza kuondoka. Imetosha kuyafunga maisha ya mwanamke huyu. Imetosha kuyafunga maisha yake. Haya, beba kila kilicho cha kwako. Haya, chukua kila kitu. Nakwambia chukua kila kitu. Haya, beba kila kitu. Beba kila kitu. Haya, toa kila alama ulizoziweka. Toa, mwachie hiyo mikono, mwachie hiyo mikono. Mwachie hiyo mikono. Haya, beba kila kitu. Beba kila kitu. Beba kila kitu. Haya, chukua kila kitu. Chukua kila kitu. Chukua kila kitu. Chukua kila kitu, ondoke. Jini, wewe jini. Wewe jini. Jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba. Nakata mnyororo wako. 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 Hiyo
Katika jina la Yesu. Kata katika jina la
wewe mahaba, nisikilize. Ninakukamata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakukamata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakukamata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jini mahaba, ninakukamata. Ninakamata utendaji wako. Ninakamata kila nguvu zako. Ninakamata kila mamlaka yako kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninateketeza kila kitu ulichokuwa nacho kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Ninateketeza kila kitu. Ninateketeza kila kitu. Ninateketeza kila kitu. Ninateketeza kila kitu. Mahali ulipo ni moto. Mahali ulipo ni moto. Hiyo ardhi ni moto. Hiyo ardhi na iamuru ikamate moto. Hiyo ardhi na iamuru ikamate moto. Na kila kitu ni moto kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Haya, mwisho wako umefika. Mwisho wako umefika. Mwisho wako umefika. Sasa ninakutangazia uondoke. Sio ombi, ni amri. Sio ombi, ni amri. Sio ombi, ni amri. Sio ombi, ni amri. Wewe ninaposema ni amri, nimesema. Ninaposema ni amri, nimesema. Ninaposema ni amri, nimesema. Nimeshasema unabeba kila kitu. Na ndoa yako inavunjika. Na ndoa yako inavunjika. Na ndoa yako inavunjika. Na ndoa yako inavunjika. Na ndoa yako inavunjika katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni mwisho. Amen. Umefunguliwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Uko huru. Amen. Shangilie Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Njoo sasa. Njoo. Njoo.
Jina la Yesu. Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ya vizuri. Usiogope, sawa eh? Mungu akubariki, sawa. Mungu tayari ameshakutenga mbali, sawa, na hizo roho, sawa eh? Uko huru sasa, sawa. Haya, Mungu akubariki. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Asante kwa sababu ndivyo ilivyo, e Bwana.
Unapokomesha kwenye ulimwengu wa roho, na ndivyo inavyokuwa. Vyovyote ambavyo e Bwana vilikuwa vimeibiwa kwenye maisha yake, ile furaha, ile amani iliyokuwa imeibiwa kwenye maisha yake, ninaiamuru sasa ikarejee katika jina la Yesu, na zile baraka zake zilizokuwa zimezuiliwa na haya maroho, haya mapepo wabaya wachafu kwenye huo ulimwengu wa roho, sasa ninaziamuru zikarejee baraka zote kwenye maisha yako. Mungu akubariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Mungu akubariki. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya mwanaume huyu.
Pole kwa mwambe mkono wendikala.
Asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Baba, ninakusihi watu hawa ukaendelee kuwabariki, ukaendelee kuwainua. Asante hata kwa ajili ya mambo mengi yaliyoko kwenye kanisa hili. Asante kwa ajili ya mipango walio nayo.